Mimi nimejionea. Kwa hiyo inawezekana mnatoa huduma chini ya kiwango ambazo ziko nje ya uwezo wenu, si ninyi. Vitu vitakapokamilika, tukija kwamba kila kitu kiko sawa, OPD imekamilika, maabara imekamilika, odi ziko sawa, mna vifaa, tumejionea, tukiona mtoi huduma nzuri ndipo hapo tutakapowalaumu. Lakini kwa sasa hivi kwa idadi ambayo umeitaja, kwa kweli mmejitahidi. Kama ndio hivyo umefungulisha watu zaidi ya 40, lakini umehudumia watu zaidi ya 800 umetaja hapo, si ndivyo? Kwa mimi nikupongezeni kwa kweli. Kwa leo naweza kusema pongezi ni nyingi kuliko kasoro. Mmejitahidi na serikali yetu pia imejitahidi. Bajeti ambayo tulikuwa tumepewa, mimi naweza kusema kwamba ilikuwa ni ndogo kulinganisha na majengo ambayo nimeyaona, lakini otherwise pia mazingira ni masafi, mnajitahidi. Naomba pia kama mganga mfawidhi, ambapo pia utaendelea kupata wateja wengi ambao ni wagonjwa wengi, uendelee kumaintain status hii ya usafi kwenye eneo lako la kazi. Kituo cha afya cha Ndalambo, they are very poor. Not only poor, they are very poorest. Wachafu. Kituo cha afya cha Ndalambo. Nafikiri mganga ulikuwepo pale. Kipindi kile nimefika ulikuwepo. Wachafu sana. Kamsamba wanajitahidi lakini wale ni wachafu. Hata mbele ya kamera hatuwezi kuwasifia kwa pamba pamba, hapana. Mimi sipambi mtu. Hapa nakusifia usi very my pure heart 101%. Wale ni wachafu. Wachafu, mazingira yao ya nje ni machafu, mazingira yao ya ndani ni machafu. Hata watumishi pia ni wazembe. Si tamani kuona hiyo hali kwako inatokea. Ni kituo chako kipya, kisafi, mazingira masafi. Umeona tukitembea pasafi. Tunaomba maintain. Kama kuna mahali mna utaratibu wenu wa kituo cha afya, ajili watumishi wa usafi wengi iwezekanavyo, wasimamie. Si unaona pia hata nguo yako inavyopendeza. Tunatamani kuona kituo kiendelee kuwa hivi. Yaani zile sehemu tukija tukute harufu za dawa tu, lakini sio harufu za vitu vingine. Usiige mfano kabisa wa kituo cha afya cha Ndalambo. Wachafu. Wachafu, mazingira ya nje na ndani ni wachafu. Ni wazembe. Tulishapita pale tukakuta mahali wanaweka mtu akifa ndio hiyo mochwari, watamweka wapi? Wameweka mifuko ya simenti. Hatutamani kuona. Mfano kama hapo unajieleza, mnalala wapi? Msema tunalala hapa. Katika hali ya kawaida utalala wapi? Hakuna nyumba. Sasa wale hawana hata store. Kuna machela za kubebea watu, viti vya kubebea wagonjwa. Wameweka store huko. Kama wamejaziwa hawana mahali pa kuweka, waletea hata nyie huku muweze kubebea. Ule mfano wa kile kituo sio wa kufuata kabisa. Ninaamini hata muuguzi hata kuja na zile tabia za kituo cha afya cha Ndalambo. Hichi ni kituo kipya safi, na yeye atakuja na tabia safi. Wale jamaa wachafu sana, wachafu. Na sitaacha kuwasema mpaka wabadilike. Sio kituo cha afya cha kuiga mfano kabisa. Nafikiri Momba yote pamoja na wilaya yake wale ndio wanaongoza. Wachafu, wana huduma mbovu mbaya, kituo cha afya cha Ndalambo. Nyie mnafanya vizuri. Yani kabisa kabisa, yani hapana. Na mwenyekiti wa chama yuko hapa, ni wanaosimamia ilani waendelee kuwafikishia, na wao wakipata nafasi wakakague tena. Wachafu. Hata alipokuja katibu mkuu nilisema wale wana madudu. Kwa kweli nyie mko clean na tutaendelea kupambana kuona kiwe ni kituo cha mfano. Hata wewe mwenyewe ni msafi, umeelekeza vizuri, kwa kweli tutaendelea kupambana. Na kwenye kamati nikirudi nitakusemea. Maana mimi ni msemaji mzuri kwamba mganga mfawizi aliyoko pale nitamwambia DMO waganga wake ambao wako ndani ya jimbo letu wawe na mfano kama wako. Tutaendelea kuja, tunaomba hizi sifa hizi basi zifanye vizuri. Mganga mfawizi, fanya vikao na watu wako, ni vizuri mkiwa mnasifiwa. Juzi mimi nilipata wivu ambapo alikuja katibu mkuu, kuna yule injinia ambaye yuko pale Tunduma alisifiwa vizuri. Kwa nini mimi watumishi ambao wako ndani ya jimbo langu wasifiwe, wapewe promo? Mimi mwenyewe nasikia vizuri kionekana umefanya vizuri, lakini wasikuhamishe kwanza hapa kwenye hichi kituo. Wanakupeleka pale labda hospitali yetu inapofungulia wilaya, unabaki pale. Ukipandisha ukienda Muhimbili, alhamdulillah. Lakini mtu anapokuja aone kwamba kuna mtu alitokaga hapa akaenda Muhimbili kwa sababu alikuwa anafanya vizuri. Kwa watembee kwenye nyendo zao. Sisi tu ndo watumishi kulaumiwa wanafanya vibaya, na hakuna idara inafanya vibaya kama ya afya. Sisi tunasema bora watu wafanye vibaya kwenye elimu, kwa sababu mtu akifeli darasa la 7 anaweza akaenda kufanya chochote, lakini hatutamani kuona mtu akifa atapata wapi uhai. Hakuna replacement ya uhai. Mtoto akifeli sekondari, sio kwamba hatufurahi mwalimu mkuu.
Headmaster, sio kwamba hatufurahi watoto wafeli, hapana. Sio kwamba tunafurahia huduma mbovu za miundombinu, hapana. Lakini tunatamani kuona kwenye huduma ya afya iwe excellent.